Sasa leo hii bwana nakuletea kidogo kikali noma ile mbaya ese. Cha muhimu tu ni kubonyeza neno subscribe, itakuwa umetisha sana. Ni kigongo ambacho kinafahamika kama Siri ya Huba, na hii hapa hii ni episode ya 40 baada ya kutazama episode ya 39 ambayo ilikuwa kali kinoma ise. Sasa leo hii bwana nakwenda kukuletea hii hapa hii episode ya 40 upate kufahamu nini kimejiri katika episode hii kali ambayo kila mtu alitamani kuiona ise. Sasa nisingependa kukuchosha sana kwa sababu nataka nikuonyeshe kile ambacho kimejiri katika episode hii. Ni episode ya 40 ya series yetu pendwa ya Siri ya Huba. Nini kimejiri katika episode hii? Twende pamoja tupate kutazama kile ambacho kimejiri kibabe sana. Ni hii hapa ni Siri ya Huba na hii ni episode ya 40. Twende kutazama nini kimejiri katika episode hii. Sasa babaki tunaanza na hapa ambapo tunamuona Araki akiwa ameshikwa na butwaa. Hii ni baada ya taarifa ambayo amepata kwa mchizi wake Veso bwana. Veso amemwambia, bwana, kesho demu wako anakwenda kuolewa na si mtu mwingine ambaye anakwenda kumuoa bali ni yule yule alikuwa mpenzi wake wa zamani kwa maana ya Benson. Araki anashtushwa na taarifa hii hapa yese. Inakuwa ni taarifa ambayo inamuumiza moyo wake sana kwa sababu ilionekana muda mrefu sana Benson alikuwa akimfuatilia yule mwanadada Aisha, lakini Aisha alikuwa akigoma, na hii yote ni kuonyesha kwamba ana upendo wa dhati kwa RK. Sasa leo hii kuambiwa kwamba Aisha anakwenda kuolewa na Benson ni kitu ambacho kinamfanya achukie vibaya. Sasa Veso anaendelea kumkandamizia misumari yese. Unafahamu kwamba Veso ile anamlamba kisogo kwa design fulani, kwa sababu kuna demu ambaye anaitwa Maria kwa sasa anatoka na Veso bwana. Demu huyo ambaye alikuwa anatoka na RK kipindi hiko bwana. Veso anaendelea kumwambia RK ya kwamba bwana, kesho saa 1 tu ya asubuhi tunakwenda kuchukua jiko bwana, kama nilivyokuambia pale awali. RK anashikwa na butwaa kwelikweli, huku akijiuliza, aisee, kule wanawake sio watu kuamini kabisa. Ni kitu gani kibaya ambacho nimemfanyia kinachomfanya anilipe malipo haya mabaya? Kiukweli sikutarajia kabisa kama Aisha ipo siku atakuja kunisaliti aisee. Lakini ndio hivyo tena, mambo yameshakuwa magumu kwelikweli, kama wanavyosemaga, maji ukiyavulia nguo sharti yaoge, na ndicho ambacho kinamkuta RK, kwa sababu aliwaambia mara kadhaa, lakini ndio hivyo kusikia. Mama yake alishawahi kumwambia kwamba kama vipi achana na huyo binti bwana, lakini RK alikuwa akisisitiza kwamba ni mwanamke pekee anayempenda bwana. Sasa namwambia Veso, basi usijali, sikia nikwambie kitu kimoja, kwa sababu kesho sio mbali, hebu subiri hadi kesho ifike, kwa sababu yamebaki ni masaa machache tu na kila kitu kitakuwa wazi, wala usihangaike na wala usiwe na fikira potofu kabisa. Sasa ndo kama hivyo unavyofahamu kwamba RK ni mtu ambaye alimpenda sana, alimkabidhi mwanadada Aisha moyo wake wote, na anavyoambiwa hivi kiukweli hayaingii kabisa akilini. Anaambia wewe acha tu Veso, kiukweli amenichanganya sana ise, kwa maana ni mwanamke ambaye nilikuwa natamani niishi naye katika maisha yangu yote, lakini leo hii ndo anakwenda kuolewa kweli. Hii inakaaje bwana? Veso anazidi kumwambia kwamba lakini hata hivyo huyu mwanamke ni jau bwana, kwa sababu si tu Benson ambaye anataka kumuoa, tunasikia kwamba alishachumbiwa pia hata na yule kaka yako ambaye ni bosi wako. Sasa ndio maana amekuwa akikutuma mara kwa mara mikoani kwa lengo la kukutoa hapa ili usielewe kile ambacho kinaendelea bwana. RK anashangaa sana, anaambia da, I see. Yaani mpaka kichwa kinaniuma kwa kweli. Acha tu nikapumzike nyumbani kwa sababu naona taarifa zako zimenichanganya sana. Veso anamwambia usiwe hivyo bwana. Si unajua wanawake ni kitu cha kupita tu. Sasa nachanganyikiwaje kwa sababu ya upendo wa mwanamke? Wanawake ni watu ambao hawaeleweki kwa kweli. Kwa hiyo usiumize kichwa kwa sababu yake. Hebu jaribu kufikiria mambo mengine bwana. RK anamwambia Veso, wewe hujui tu ni kiasi gani ambacho mimi nampenda yule mwanamke. Sasa tunatoka huko tunaenda kule kwa Benson bwana. Ni kesho yake imefika ese. Benson tayari ameshaingiza maguu bwana nyumbani kwa kina Aisha, ambapo ndipo ameambiwa kwamba anakwenda kumuoa Aisha na tayari taratibu zote zimeshafanyika. Sasa mbele yake amewekwa mwanamke ambaye amefunikwa design fulani kama Aisha, lakini hatuna uhakika kama ni kweli ni yeye Aisha ama pengine ni mtu mwingine. Ina maana jamaa wameamua kumuuzia mbuzi kwenye gunia bwana. Sasa kama unavyoona hapa, Bimwali huyu hapa mbele yake, lakini anatakiwa aende kumfunua ili kuhakikisha kwamba ni yeye ama siye. Sasa kitu cha ajabu bwana, kudadadeki. Baada ya hapo tunaona upande mwingine kule Duma naye anamuoa huyo huyo Aisha. Ni Aisha wangapi wapo hapa bwana, kama haieleweki hivi. Lakini kwa Duma huko amehamishiwa sehemu nyingine, ambapo Duma ameambiwa kwamba huku ni kwa shangazi yake bwana, na hivyo ameamua kuoa hapa ili mradi anani. Lakini wakati wanamwangalia pale, kuna mdogo wake Duma ambaye alikuwa na kata jicho mwanzo kabisa, Hii ilikuwa inaashiria kwamba mbona kama anaona huyu mtu, mbona kama siye bwana, anaona ni kama mchezo unachezewa. Sasa anaangalia jicho ngozi kweli kweli apate kufahamu, je, aliyekuwepo mule kweli ni Aisha ama ni mtu mwingine? Hakieleweki. Huku Benson anamuoa Aisha, lakini pia huku Duma naye anamuoa Aisha. Ni nini kinakwenda kutokea katika episode ya 41? Usahau kubonyeza neno subscribe, itakuwa umefanya vyema sana kuungana na familia ya Mapro Media kwa ajili ya zile series kali ambazo zinawekwa hapa kila siku.